Kinachelewa kuja lakini kitakuja. Ila mradi uendelee kumsihi Mungu, ila mradi umwambie Mungu niko hapa, Mungu niko hapa ni hichi na hichi, Mungu niko hapa ni hivi na hivi, Mungu niko hapa nifanyie 1 2 3 4 5. Lakini tunatamka nini? Tangu tuokoke tunatamka nini? Yaani wokovu wetu hata tukitembea kwa wenzetu tunatamka nini? Kwa jirani yako unatamka nini? Wewe mwenyewe unajitamkia nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajitamkia nini kwenye maisha yako? Unaomba kitu gani kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeomba nini kwenye maisha yako ambacho hata ukisimama unasema, yaani mtu mwingine hata asiulize kama umeokoka. Sababu ya namna unavyoongea, namna unavyotamka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile unavyotembea unaongea nini? Kwa jirani yako unaongea nini? Bwana Yesu asifiwe. Vinywa vyetu vimejaa baraka na kutamka. Ukitamka nguvu, yani nguvu ya Roho Mtakatifu ikijaa ndani yako, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ukitamka mambo yanatokea. Sasa kinywa chako kinatamka nini? Ukitamka laana, yule mtu inampata. Na je, tunatamka nini? Au upande mwingine wametutamkia nini na sisi tumefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani upande mwingine wanakutamkia nini na wewe ukachukua hatua gani? Nguvu ya maneno, unavyotamka, unatamka nini?